Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Now tupo katika ibada ya shukrani na ni muhimu kufahamu umuhimu wa shukrani. Mwezi wa tano hapa The Covenant Place tuna mlengo wa mimi ni wa ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 8:18 maandiko nasema, maana mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu wa ishara na maajabu. We are for signs and for wonders. I'm not for a sign. No, I'm not for a wonder. I am for signs and for wonders. Maanake kwamba haya maishara ni mengi. Hayo maajabu ni mengi. Asema nawe Bwana umenifanya kuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi. Asema kwa maana nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na sheria zako ndizo tafakari yangu. So we are meant for wonders. We are meant for signs. Asema kwa maana Bwana mwenyewe atawapa ninyi ishara. Ishara. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nipe ishara mwezi wa 5. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu, nipe ishara mwezi wa 5 katika jina la Yesu Kristo. So wewe umeumbwa kama kitu cha ajabu kwa watu. Wewe sio wa kawaida. Nisikie mtu fulani akisema mimi sio wa kawaida. Sema tena, mimi sio wa kawaida. Na kwenye Wakorintho wa kwanza 15 tunaambiwa kwamba kuna wanadamu ambao sio wanadamu wa kawaida. Sema kuna miili, kuna terrestrial bodies and kuna celestial bodies. Tuko hapa duniani, lakini kuna miili ya kawaida na kuna miili ya malaika. So kwamba wote tunaonekana kama wanadamu, haina maana kwamba wote ni wanadamu. Mimi ni wa tofauti. Sema kuna miili ya mbinguni, sema huo ni wangu. Asema na kuna miili ya duniani. Asema lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali mno na fahari yake ile ya duniani ni mbali. So the glory of our bodies iko mbali sana kuliko the glory of the earthly bodies. Sisi ni viumbe vya ajabu. Ulipozaliwa tu mara ya pili, ulizaliwa kama kiumbe cha ajabu. Sikiliza hili. Ulipozaliwa kutoka kwa mama yako, ulizaliwa kama mtu wa kawaida. Lakini ulipozaliwa mara ya pili, ukuzaliwa kama mtu wa kawaida. Naomba ufahamu hili vizuri zaidi. Ulipozaliwa kwa babako, your biological father, your biological mother, you came as an ordinary person. But when you got born again, you got born again into supernatural. Ulizaliwa tena kwenye maajabu. Wewe ni mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wewe ni mtu wa ajabu.
Amen.
So ukawaida uliisha siku ile ulipozaliwa mara ya pili. Pale ndipo ukawaida ulipozikwa. Pale ndipo utu wa kawaida, utu wa kale ulipoishia. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, ukawaida ukapotea. Wewe ni mtu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwenye kitabu cha Yohana 1:12 asema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kutokuwa watu wa kawaida. Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, sio wana wa wanadamu, sio wana, sio mtu wa kabila fulani. Ulipozaliwa mara ya pili ulipata uwezo wa kubadilika. So wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So mtu akikujia kwa namna ya kawaida, wewe mjie kwa namna sio ya kawaida. Maana hali ya kutokuwa kawaida Ndiyo hali yako, ndiyo mazingira yako. Namtabiria mtu fulani asubuhi ya leo, hali yako na mazingira yako yabadilike katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Sijazaliwa kuwa mtu wa kawaida.
Sijazaliwa kuwa mtu wa kawaida.
Na kwenye Yohana 3 kuanzia mstari wa 8 anasema upepo unavuma kokote upendako, unaisikia sauti yake wala ujui utokako wala uingiako. Anasema kadhalika kila mmoja aliyezaliwa katika roho. So kila mmoja aliyezaliwa katika roho ni mtu ambaye anatakiwa asieleweke vizuri. Ni mtu ambaye sikiliza mfano, ni mtu ambaye hutajua mambo yanatokeaje. Unapozaliwa mara ya pili unatenda zaidi ya kiwango cha fedha ulicho nacho. Unatenda zaidi ya kiwango cha elimu ulicho nacho. Unatenda zaidi kuliko kiwango cha mtaji ulio nao. Unatenda zaidi kuliko kimo ulicho nacho. Unatenda zaidi kuliko kabila ulilo nalo.
Amen.
Unatenda zaidi kuliko ukoo ulio nao.
Amen.
Shanda madabasa.
Reka.
Ninamwambia mtu fulani siku ya leo, yale ambayo wazazi wako hawakuweza kufanya utafanya katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi ni zaidi ya mshindi.
Mimi ni zaidi ya ushindi.
Pigia Bwana makofi mengi na matukano. Zaidi. So ulipozaliwa mara ya pili, wewe umeingizwa kwenye ulimwengu wa zaidi. Na ndio maana sisi si washindi tu. Ushindi ni wa kawaida. Unapozaliwa mara ya pili, maandiko yanatuambia sisi ni zaidi ya washindi. Ni zaidi ya washindi. Ni zaidi ya watu waliofanikiwa. We are more than that. Na ndio maana usishangae mtoto mdogo akifanya mambo makubwa akishajitambua. Tatizo lako sio kabila ulilonalo. Tatizo lako sio kiwango cha elimu ulichonacho. Tatizo lako dada sio kuachwa ulikoachwa. Tatizo lako hujafahamu msingi wako, hujafahamu wewe ni nani. Ukifahamu wewe ni nani, Bwana Yesu, kila kitu kwa tukio linatokea kwa makusudi. Kila tukio. Kwa kujua linatokea kwa makusudi. Na ndio maana kama mtoto wa Mungu uhitaji kujiona duni kwa sababu ya mtihani uliofeli. You are more than that exam. Wewe ni zaidi ya ule mtihani. Usijione duni kwa sababu eti huna kitanda leo. No, it's just a passage. Hakunaga mtu mkuu ambaye alizaliwa kama mkuu. Kila mtu mkuu, hata mfalme alizaliwa kama mtoto. Lakini alizaliwa kama mtoto haina maana kwamba anataka abaki kuwa mtoto. So usijione duni kwa sababu ya kimo ulicho nacho. Hapana. Usijione duni kwa sababu ya elimu, na usiruhusu mtu akuone duni. Don't allow him. Wala usikae karibu na mtu ambaye anakuona duni. Wewe sio duni. Wewe sio duni. Ulimwengu wote umeumbwa kwa ajili yetu. Wewe sio duni. Aliyeumba mbingu na nchi ni baba yako. Wewe sio duni. Kilichokuokoa wewe ilitakiwa iwe ni damu ya mtu ambaye hajafanya dhambi. Wewe sio duni. Never allow yourself to be a mediocre. Kilichokuokoa wewe sio damu ya Musa, wala sio damu ya Ibrahimu, wala sio damu ya Elia muwa manabii. Ilitakiwa iwe ni damu, a sinless blood. Mwana kondoo wa Mungu ndiye aliyeweza kuchukua dhambi zako. So manake ni kwamba hapo amekaa ni mtu fulani hivi lizito. Mwambie jirani, mtu mzito amekaa hapa. Mwambie jirani, mtu mzito amekaa hapa. Unajua kuna namna ambavyo watu wamelelewa, yani hata kusema hivyo mtu mzito amekaa hapa, anaogopa yani. Mtu mzito kwa mtu mzito. Mwambie jirani, mtu mzito amekaa hapa. Si riziki mnavyoongea. Si riziki, unajua ondokana na mtazamo duni kwa habari ya maisha. Hakuna kitu kibaya maishani kama kujiona duni maishani. Mwambie Jirani yako, mtu mzito amekaa hapa. Mwambie tena mwingine, mtu mzito amekaa hapa. Mwambie jirani, umekaa na mtu fulani mzito hivi. Mtu mzito amekaa hapa. Mtu anayejua anakoelekea amekaa hapa. Ilihitajika damu ya mwana kondoo ili wewe kukombolewa. So umeumbwa kuishi maisha ya ajabu. Umeumbwa kuishi maisha ya ishara na maajabu. So kwako wewe maajabu ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kushangaa. Kwako wewe ishara ni kitu cha kawaida. Mwezi wa 5 utadhihirika vile Mungu alivyokuumba. Sema mimi sio mtu duni, wala mimi sio mtu choka mbaya. Kuna mahali naenda na nimekuona.
Kuna mahali naenda na nimekuona.
Kuna mahali naenda na nimeona nakoenda.
Kuna mahali naenda na nimeona nakwenda.
Mimi sio duni, mimi sio choka mbaya.
Mimi sio duni, mimi sio choka mbaya.
Mimi ni mtu fulani vilizito.
Mimi ni mtu fulani, mtu mzito amekaa, mtu mnene amekaa hapa, mtu mwenye hela zake amekaa hapa, mtu anaenda mbali amekaa hapa, kiongozi amekaa hapa,
Mtu mzito amekaa hapa, mtu mnene amekaa hapa, mtu mwenye hela zake amekaa hapa, mtu anaenda mbali amekaa hapa, kiongozi wa nchi hii amekaa hapa, mfanyabiashara mkuu yuko hapa, katika jina la Yesu Kristo.
mfanyabiashara mkuu amekaa. Amen.
Hivyo ndivyo namna ya kuwa. Anza kujiona hivyo, anza kuzungumza hivyo, anza kutenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo namna kuwa wa ishara na maajabu. Ona hivyo, zungumza hivyo, tenda hivyo. Sikiliza, wakumbushe watu kwa habari ya hiyo. Jione hivyo. Mtu wa maajabu hawezi akatafuta mahali popote pale kukaa. Mtu wa maajabu ambaye ameumbwa duniani kwa sura na mfano wa Mungu hakai mahali popote pale. Mimi sikai mahali popote pale. Mahali ninapokaa lazima nipaangalie kwanza. Ni kujiona duni ndiko kunakofanya mtu kiti kipo akae chini. Kujiona duni. Yaani yeye anajiona ni sawa sawa na mavumbi yaliyoko chini. Kaa chini. Mwambie jirani nisikuone siku umekaa chini. Tafuta kitu cha juu kidogo. Tafuta mahali pa juu kidogo. Hata kama hakuna kiti, tafuta katofali weka kwa juu kidogo. Kwamba wewe ni zaidi ya huo udongo. Wewe ni zaidi ya hayo mavumbi. Tafuta something kaa juu kidogo. Juu kidogo. Napendaga Zakayo. Napenda Zakayo. I tell you, napenda Zakayo. Na wasalimu kaka zake na dada zake Zakayo wote ndani ya nyumba. I respect you. Huwa hawashindwagi. Hivi nafikiri kwamba kweli Zakayo kweli asingeweza kuonekana chini. Zakayo hakuwa na nia tu ya kuonekana na Yesu. Anataka na watu pia wamuone. Kwa sababu mimi najua watu wa kimo kile angeweza kupenya, anakaenda kwa Yesu akamwona. Anasema hapana. Mtaniona mimi ni nani? Akapanda juu ya mkuyu juu. Kwenye maisha fanya kila kitu kwa intention. Never hide your gift. Never hide what you know. Never hide your name. Never hide your potentials. Why? Kwa sababu kwenye dunia hii hawatakutambua kama hutajitambua. Hawatakutaka kama mwenyewe utakuwa umejizira. Kwenye maisha haya usijizire. Ukijizira watu watakuzira zaidi. Watu watafanya zaidi ya unachojifanyia. Ukijipenda watu watakupenda zaidi. Kwambie tu ukweli. Maisha yako yasikuamulie unavyojiona. Jione kulingana na maneno ya Mungu. Jione vile Mungu anavyokuona. Usijione sawasawa na karatasi la mtihani uliopewa na ukapewa 5 ya 20. No. Jione vile Mungu anavyokuona. Mungu anakuonaje? Anasema utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Mungu hajasema utakuwa juu tu kwa sababu umefaulu mtihani. Mungu anasema utakuwa juu tu. Anyhow, anyhow. Na anyhow, somehow utakuwa juu. Na muombee mtu fulani akili yako ibadilike katika jina kuu la Yesu Kristo. Now, asubuhi leo nitafundisha hili somo kwa kifupi. Nguvu ya shukrani ili kupata vitu zaidi. The power of thanksgiving. Nguvu ya shukrani ili upate vitu zaidi. Na shukrani inachochea wewe kupata vitu vikubwa zaidi. Shukrani Inachochea mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Ukitaka kupata zaidi ya ulichokipata, mshukuru Mungu. Ndicho ninachomaanisha. Ukitaka kupata zaidi ya ulichokipata, fanya nini? Shukuru Mungu. Na ukitaka kupata kilicho bora zaidi kuliko ulicho nacho, mshukuru Mungu kwa hicho ulicho nacho. Ukitaka kupata maongezeko zaidi kuliko ulicho nacho, ulichokipata, mshukuru Mungu kwa hilo dogo ulilopata. Watu wanaongoja kumshukuru Mungu mpaka wamepata mengi huwa hawapati nafasi ya kumshukuru Mungu. Thank God for what you have. Thank God for where you are. Shukuru Mungu kwa kila alichokupatia. Shukuru Mungu kwa mahali alipokufikisha. Mahali alipokufikisha ni bora. Ni bora kuliko mahali ambapo ungetakiwa kuwepo kwa nguvu zako. Hapo ulipo leo ni nguvu za Mungu zimekufikisha. Shukuru Mungu. Kama ungeachwa mwenyewe, my friend, usingekuwa hapo ulipo leo. Somewhere far behind ungekuwepo. Hapo ulipo ni Mungu amekusaidia. Shukuru Mungu. Hicho ulichokipata kama si Mungu usingepata. Hivyo ulivyo navyo kama si Mungu usingekuwa navyo. Watu ulio nao kama si Mungu usingekuwa nao. Sikiliza my friend, unaweza kadharau nguvu ya watu kwenye maisha yako, lakini naomba nikwambie kitu, hao watu wanaokuzunguka umepewa na Bwana. Hao watu hao umepewa na Bwana. Nasikiliza, who is surrounding your life determines the outcome of your life. Nani anazunguka maisha yako inaamua atakaye kusaidia. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, anasema hivyo basi nimekupenda, nimekupenda. Sema Mungu ananipenda. Sema tena Mungu ananipenda. Sema tena Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Sijasahau, Mungu ni pendo, anipe. Sikilizeni furaha yangu. Oh, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. That song uimbishe kila siku. Sikiliza, watu wengi wanadhani kwamba Mungu anapenda watu fulani tu afu yeye hapendi. Hapana. Mungu anakupenda. Na anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Na unaweza usielewe sana. Unaweza usielewe sana. Uthamani wako uko wapi? Uthamani wako upo katika kuzaliwa kwako. That is, hapo ndipo upendo wa Mungu unapoonekana. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani, nikakupatia wewe kasi zaidi ya kuingia kwenye yai kuliko wenzako. Anasema kwa sababu hiyo nimekupenda, na kwa sababu hiyo kukuonyesha ninavyokupenda nitakupa Pastor Charles maishani mwako. Kukuonyesha kwamba nakupenda nitakupa Pastor Messi maishani mwako. Kukuonyesha kwamba nakupenda nitakupatia hawa watu niliokupatia.
Amen.
Sikiliza my friend, sababu kwa nini nipo maishani mwako ni kwa sababu Mungu anakupenda.
Amen.
Aya. Kwa nini ambando skatandi adaba? Kwa nini niko maishani mwako siku ya leo? Ni kwa sababu Jehova anakupenda.
Amen.
Jehova anakupenda.
Amen.
Na ninakuombea kuanzia leo utasonga katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia Bwana makofi mengi na patikana tafadhali. Na sikiliza. There's no way you can fail in this life. Hakuna namna utashindwa. Hakuna namna utashindwa. Hakuna namna utashindwa. So watu Ulio nao kukuzunguka umepewa na Mungu. Na umepewa na Mungu kwa sababu wewe ni wa thamani na wa maana sana. Na nikasema kwamba sio wa maana kwa sababu umekosa ada ya nyumba. Afu unadaiwa shilingi ngapi? Kuna mtu mmoja jana alinitumia message, mwambie ndugu yako fulani ni tapeli wa mtandao, ametukopa hajatulipa. Nikamuuliza kwanza unamdai shilingi ngapi? 80,000. Naambia na wewe pia tapeli wa mtandao. Hivi unajua nchi inadaiwa shilingi ngapi wewe? Nchi unajua inadaiwa shilingi ngapi? Sikiliza my friend, mtu asikufanye wewe duni kwa sababu anakudai 80,000. Okay, kuna watu wanadai labda hapa. Sikiliza, sikiliza. Usimfanye mtu duni kwa sababu unamdai 80,000. Anasema usifurahi adui yangu niangukapo. Hakuna mtu wa kweli mwenye hela anapenda madeni. Hakuna mtu wa kweli ambaye ana fedha za kutosha ambaye anapendaga madeni. Madeni yanachoma kama moto. Ishakuwa huko nafahamu. Mdeni wako hakuchagulii neno, hakuchagulii muda. Unaweza kuamka asubuhi yuko mlangoni. Mbona kuna siku jamaa vipi? Mbona kunaharibia siku yangu hivi? Siku moja ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, my friend, mwaka mpya. Mwenye nyumba kaja nyumbani. Silipa kodi, sina hela ya kulipa. Nalala chini. Kaja nyumbani. So kwa jitihada za kutunza heshima yangu nikajificha. Sasa kujifichia hamna kiwani. Sijui ukienda kitanda utaingia uvunguni, sio? So najificha. Na ukiwa na deni huna thamani. Mwenye nyumba kaja nikafungua mlango pa. Tukaona macho kwa macho, jicho kwa jicho. Akasema nini? Na mimi nikamwambia nini? Nataka hela yangu, na mimi nitakupa. Kukata story short, akaondoka na mlango, akavunja mlango, mlango kwake unajua Gonga mlango akavunja, akaweka begani akaondoka nao. Madeni hayana heshima. Nikamwambia kaka, na wewe pia ni tapeli wa mtandaoni. After all, unamwabishaje mtu kwa 80,000 na kumuita tapeli wa mtandaoni? Wakati mnakopana, ulinihusisha? Hapana. No, please don't do that. Na watu tuna mambo mengi. Ukiniingizia akili kwamba ndugu yako amekopa, unanipotezea direction. Leave her. Nenda kaongee naye na atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini asubuhi leo? Usiruhusu vitu vikakufanya wewe duni. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. So mshukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu anavyokuona, sivyo watu wanavyokuona. Mshukuru Mungu kwa kule unakoelekea, sio kwa mahali ulipo. Mahali ulipo pata kukatisha tamaa, lakini mahali unakoelekea pata kutia moyo. Shukuru Mungu kwa kule unakoelekea. Shukuru Mungu kwa mahali unakoenda. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Ibrahimu, akiona ahadi ya Bwana hakusitasita kwa kutoamini, bali alimtukuza Mungu kwa kule anakoelekea. Hao Mungu alimwambia Ibrahimu, sasa inua macho yako, tazama kaskazini, tazama kusini, tazama magharibi, tazama mashariki, nchi yote uionayo. Ukiona unakoelekea uweze ukakata tamaa na mahali ulipo. Hapo ulipo unapita tu, bali kule unakoenda ndiko unakoelekea. Ninakuombea kuanzia leo, hapo ulipo pata kutengeneza kwa ajili ya kule unakoelekea.
Amen.
Naomba nisikie amen ya mtu fulani.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nini tumshukuru Mungu? Namba moja, kwa sababu tumeuona wokovu wa Bwana. Kwa sababu tumeuona wokovu wa Bwana. Kila mmoja asubuhi ya leo mahali hapa ameuona wokovu wa Bwana kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja au nyingine. Unaweza usijue umevukavukaje lile jaribu. Unaweza usijue. Unajua kuna wakati ambapo tatizo lako linaweza kuwa lisilo deni. Just tu kuna wazo fulani linakuingia na limekukamata. Watu wanaojiua hawajui kwa sababu wana matatizo makubwa kuliko watu wote duniani. Hapana. Amekamatwa. Shetani kamkamata kwenye kona. Amemwambia kwamba wewe hapo uvuki.
Mwaka huu huvuki. Amejisikia tu homa, anamwambia ukimwi, huu ni ukimwi, huvuki mwaka huu. Unakumbuka ulivyoenda rafu kipindi kile? Huo ni ukimwi, makosa na ufe. So anajikuta kwamba wazo limemkamata. Nini fanya? Anamwambia nenda kajiue, nenda kajiue. Na nini? Hawa ushungi. Kwa sababu hana mtu wa kuongea naye kitu kingine, mtu anajinyonga. Kwa sababu ya nini? Ya deni la 80,000, deni la 20,000. Kuna watu wamejua kwa deni la shilingi 5,000. So kama uko hai leo, Mungu amekusaidia. Mungu amekusaidia. Tumeuona wokovu wa Bwana. Adui alikuja kwetu kutushambulia kupitia mawazo yetu, kupitia watu wetu wa karibu, lakini Bwana akatusaidia. Anasema nahimidiwa Bwana siku kwa siku atuchukuliaye mizigo yetu. Mimi najiuliza, hiyo mizigo ya siku kwa siku inatoka wapi? Kama Bwana ametoa mizigo jana, leo unatoka wapi tena? Siku kwa siku shetani anatuishaga watu mizigo. Anatuishaje? Kwa kuingizia mawazo ya mizigo. Sikiliza my friend, kama kuna kitu ambacho unatakiwa ujue maishani, kujiweza, kuweza mawazo mabaya yanapokuja. So kama tuko hai ni kwa sababu Mungu ametukomboa. Ametukomboa na mawazo, ametukomboa na vita ya maneno, ametukomboa na watu waliotukamia. Ukidhani kwamba watu wote wanakupenda, hujajua vizuri, hujaelewa vizuri. Hata ufanye vitu vizuri namna gani, kuna watu hawakupendi. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Ayubu anafanya kosa gani kwa mfano? Hebu nikuulize, wewe unadhani kwamba kila tatizo unalopitia kuna kosa umekosea? Ayubu anafanya kosa gani? Mungu anasema wazi wazi, asema hakuna mtu kama Ayubu. Asema palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi. Angalia, asema jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, perfect. Anasema na mwelekevu, ni mtu mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. But siku ikaja, maandiko yanatuambia wakaja watu, wasema Waseba walikuja na wakachukua ng'ombe wote, mimi peke yangu nimebaki, mimi kuleta habari. Na sikiliza, Ayubu alidhani kwamba Mungu anafanya, kumbe alikuwa ni shetani anafanya. Sio uovu uliofanya ndio sababu ya matatizo. Kuna mkono wa kipepo unaoendelea kwenye maisha yako. Leo nimekuja kwa upako wa moto, na vunja mkono kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Leo nasambaratisha kila vita maneno, ninasambaratisha kila vita mawazo, ninasambaratisha kila vita ya watu katika jina la Yesu.
Amen.
Vita ya mawazo, vita mawazo. Adui anaweza kukuletea wazo moja ya kujiona kwamba wewe hupendwi tena. My friend, bila kujali wangapi hawakupendi, kuna mtu anakupenda. Kuna mahali unapendwa, my friend. Shida yetu ni kwamba tumeng'ang'ania sana watu ambao hatupendi. Tumejipendekeza mno. Sikiliza, kuna watu ambao hata ukijipendekeza namna gani hawatakupenda. Otherwise, hivi kuna mtu alipewa nafasi kubwa kama Yuda Iskarioti. Ha? Yuda alipewa nafasi kubwa ya kupendwa na Yesu. But the same man alienda na kamsaliti mwana wake. So mtu akikusaliti usishangae. Mtu akikuonyesha chuki usishangae, ni kawaida ya mwanadamu. Kiuhalisi kuna watu watakutukana wamevaa tai zako, wamevaa nguo zako, wamevaa kiatu chako, wamekula chakula chako. The same. Anasema aliyenitukana mimi sio adui yangu, vinginevyo ningevumilia. Sasa najua ndio kawaida yake. Aliyenisema vibaya mimi sio mtu ambaye amewahi kuniambia nipende. Anasema ni wewe ndugu yangu, rafiki yangu, tuliopeana shauri tamu, tuliongozana kwenda kanisani nyumbani kwa how my friend, expect them. Bwana Yesu asifiwe. So kama tumesaidika mwezi wote wa nne ni kwa sababu Mungu Tusaidia. Kwenye Zaburi 130 na ule mstari wa 3. Zaburi 130 na ule mstari wa 3 sema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? So tunamshukuru kwa sababu fadhili zake na rehema zake zimekwenda nasi siku zote 30. Kwani tunamshukuru Mungu namba 2? Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya fursa. Ametupatia fursa ya kumkaribia. He has given us an opportunity to come close to him. Mwezi wote wa 4 Mungu alitupatia fursa ya kumkaribia. Do you know, my friend, kuomba ni fursa kutoka kwa Mungu. Maombi ni fursa ya Mungu aliyopatia mwanadamu. It is an opportunity God has given us. Maombi ni fursa. So ukijipata unapataga muda wa kuomba, jua kwamba Mungu amekupatia fursa. Kuna watu mwaka mzima wanakaa hajawahi kupiga magoti na kuomba. Ukiona unapata muda wa kuomba, Mungu amekupatia hiyo fursa. Kuna watu wamenyimwa fursa za kumkaribia Mungu. Unashangaa mpendwa ambaye ulikuwa unaabudu naye, ghafla amekata kanisani. Ghafla unasikia kwamba amelala baa. Ghafla umesikia kwamba ameoa mke wa pili. Nini kimetokea? Mungu amemnyima fursa. Au fursa aliyoipata alikuwa anaichezea. Kwa hiyo Mungu amemnyima. Mungu amemnyang'anya fursa. So kama tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 4 zote tumeweza kutokea mbele za Bwana. We can lift up our hands without fear inside. Ni kwa sababu Mungu ameturehemu. Kama utaomba mpaka machozi na kutoka, kama unaomba mpaka unaweza ukalukaluka. Sikiza my friend, sio rahisi. I tell you. Hii kuomba unaomba unabubujika kwa lugha, unanena kwa lugha, unaruka, unanyosha mikono, ni kwa sababu Mungu amekupatia fursa. Inawezekana kabisa ukaja kanisani wenzako wanabubujika huko tu hivi. Mzigo. Inawezekana kabisa wenzako wanatoa machozi ya furaha, wewe unashangaa analialia, naye analialia huyu. Je, uko mwilini kabisa. So ukiona kwamba wokovu unaendelea, you can pray na ndani ukasikia Mungu amekufungulia mlango. Mungu amekufungulia mlango. Wewe unapokuja kanisani uwe tu na jicho la kiusalama. Funga kina wakati mwingine angalia pale pembeni, angalia kabla utaomba. Sio kila mmoja unaporuka naye anaruka. Wakati unaomba mwenzako amekaa hivi. Nasikiliza. Kama umeweza kutokea kanisani, kama umeweza kumtumikia Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Asema heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha nyumbani mwako. Umchaguaye na kumkaribisha nyumbani mwako. Asema na tule unono wa nyumba yako. Asema heri mtu yule, Zaburi ya 65 mstari wa 4. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyumbani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Heri mtu yule umchaguaye. So kuja karibu na Mungu ni nafasi ambayo Mungu amekupatia, ni fursa. It is an opportunity. Mshukuru Mungu. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Ni kwa sababu Mungu bado ametuonyesha fursa. Na ndio maana maandiko yanatuambia lazima tumshukuru Mungu. Kwa nini tumshukuru Mungu? Namba 3, tunamshukuru Mungu kwa sababu inatupasa kumshukuru Mungu. Mwambie jirani yako, inatupasa kumshukuru Mungu. Mwambie jirani, inatupasa kumshukuru Mungu. Inatupasa kumshukuru Mungu. Kitabu cha Tesalonike wa pili sura ya 2:13. Imetupasa kumshukuru Mungu. Shukurani ni jambo litupasalo. Asema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote. Imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote. Kwa nini? Kwa mambo yote anayotutendea. Daudi anasema nimrudishie Bwana nini? Kwa mambo yote aliyonitendea. Anasema kwamba nitakushukuru na nitazilipa nadhiri zangu. Nimrudishie Bwana nini? What shall I render unto him for all the benefits? What shall I render unto the Lord for all his benefits towards me? Angalia mstari wa 13 tafadhali. Zaburi 116 mstari wa 13 anasema kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Na kulitangaza jina la Bwana. So shukurani ni jambo litupasalo. Ni jambo litupasalo. Unapomshukuru Mungu inaonyesha wazi kwamba unajua mambo ya kupasayo. Unapomshukuru Mungu inatuambia kwamba wewe unajua ulichokipata umekipata wapi. Danieli alimshukuru Mungu kwa sababu alijua hekima na akili alizonazo amezitoa wapi. Danieli sura ya 2 mstari wa 20 na mstari wa 23. Danieli 2:20 na mstari wa 23. So unapomshukuru Mungu unamuonyesha kwamba, unaonyesha watu, unamuonyesha Mungu kwamba hiki umekitoa wapi. Anasema Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Mstari wa 23 tafadhali. Anasema mstari wa 23 anasema, na kushukuru na kuhimidi e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno hili la mfalme. Now, kumshukuru Mungu kunahusu kufahamu na kutambua alichokutenda. Now, nini hutokea baada ya shukurani? What are the benefits of thanksgiving? Namba moja, shukurani huchochea maongezeko. Shukurani inachochea nini? Maongezeko. Yeremia 30:19. Unapomshukuru Mungu kwa kimoja, very soon utamshukuru Mungu kwa vitatu. Unapomshukuru Mungu kwa vitatu, muda si mrefu utashukuru Mungu kwa 10. Sasa tena toka kwao itasikiwa sauti ya shukurani na hao wachangamkao. Anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Shukurani inachochea wingi, inachochea mazidisho. Mtu anayeshukuru muda si mrefu atakuwa mkuu. Mtu anayeshukuru muda si mrefu atahama viwango alivyo navyo. Anasema nami nitawazidisha. Sikiliza, huna haki ya kumlaumu Mungu kwa chochote kile. Kiuhalisi uko hapo ulipo kwa sababu hujashukuru. Ukishukuru hautaendelea kuwepo hapo ulipo. Shukuru Mungu kwa hali yako. Shukuru Mungu kwa mazingira yako. Mshukuru Mungu kwa majira ulio nayo. Unapomshukuru Mungu kwa watu ulio nao, unaanza kupata wema wa watu. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya biashara ulio nayo, utaanza kupata mema ya hiyo biashara. Mshukuru Mungu. So shukurani inachochea maongezeko. Yesu alishukuru kwa mikate michache, na mwisho wa siku mikate michache ikaongezeka. Kwa kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 6 anasema yeye hilo aliwauliza ili apate kuwajaribu, lakini yeye mwenyewe alijua cha kufanya. Unapopitia ukame, unapopitia utupu, mambo yanapokuwa hayako sawa, jua cha kufanya. Kitu cha kufanya wakati mambo hayako sawa ili yawe sawa ni kushukuru. Kitu cha kufanya wakati mambo yako machache ili yawe mengi ni kushukuru. Shukurani inaongeza ulivyo navyo. Yesu aliongezewa mikate na samaki kwa shukurani. Aliposhukuru mikate ikaongezeka, aliposhukuru samaki wakaongezeka. Ni nini ulicho nacho mama ambacho kimekaa muda mrefu? Amua kumshukuru Mungu. Ni nini hicho ambacho kimekufanya ujione duni, ujione mkiwa? Kibadilishe kiwe shukurani. Wakati fulani leo kumwambia mtu fulani, geuza maombi yako yawe shukurani.
Turn your prayers, your intercession into a thanksgiving, into appreciation. Kuwa appreciations. Shukuru kwa kila ulicho nacho ili kipate kuongezeka. Unaposhukuru kwa kidogo, Mungu ataongeza. Namba mbili, nini hutokea baada ya shukrani? Mauti inakimbia. Unaposhukuru, mauti inakimbia. Mara zote mauti ikisikia sauti ya shukurani inakimbia. Shukurani huwa inakimbiza sauti ya mauti, inakimbizaga mauti. Mauti ya kazi. Kuna watu ambao kila wanachokifanya kinakufa. Kila mahusiano yanakufia njiani. Biashara zinafia njiani. Ahadi zinafia njiani. Kuna watu ambao wameahidiwa ahadi kede kede, ahadi kubwa, ahadi za msingi, ahadi njema, lakini wamejikuta kwamba ahadi zimeishia katikati. Why? Ni kwa sababu walipoahidiwa walibaki tu na ahadi, hawakushukuru. Shukurani inakimbiza roho ya mauti. Shukurani inakimbiza vitu kufa mkononi. Mtu anayeshukuru vitu havifi mkononi mwake. Mtu wa shukurani, vitu vilivyokufa vinafufuka. Kwa mtu anayeshukuru, biashara iliyokufa inafanyaje? Inafufuka tena. Kwa mtu wa shukurani, mahusiano yanafufuka. Shukurani ina nguvu ya kufufua vilivyokufa. Asubuhi ya leo, kila kilichokufa kinafufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema kila kilichokufa kinafufuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yohana 11 tunaona nguvu ya ufufuo ya shukurani. Nguvu ya ufufuo iliyopo katika shukurani. Maandiko yanatuambia Yesu akaenda mbele ya kaburi la Lazaro, akawaambia lifungueni kaburi. Akasema sasa huyu mtu ananuka. Akamwambia achieni kwanza, fungueni kaburi. Na alipofika mbele ya kaburi, maandiko yanasema akainua sauti yake na akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote. Na alipomaliza kushukuru, akaligeukia kaburi, akageukia mauti, akamwambia Lazaro, toka huko nje. Na maandiko yanasema akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa. Can you imagine mtu aliyefungwa anavyotoka? Nguvu ya shukurani inafanyaga mambo ya ajabu kutokea. Nguvu ya shukurani inavuta vitu vilivyofungwa. Maandiko yanasema akatoka nje aliyekuwa amefungwa. Now, maandiko yanatuonyesha wazi kwamba hakuendelea kwenda ndani ya pango. Alifungwa macho, alifungwa mikono, alifungwa miguu. Lakini kwa sababu Yesu alishukuru, nguvu ya mauti haikuwa na nguvu tena. Nguvu ya mauti haikuwa na nguvu tena. So kamba zikamwachia. Now, kwamba kamba zilikuwa mguuni lakini hazikuwa na nguvu miguuni. So akatoka nje. Alitokaje kwa kuruka sijui. Alitokaje, alionaje mbele sijui. Lakini maandiko yanatuambia mauti iliyokuwa imefungwa macho ikametoka nje. Sijui hali yako ni ngumu kiasi gani, sijui mazingira yako yamefungwa kiasi gani. Utakaposhukuru Mungu asubuhi ya leo, naona hiyo hali ikifufuka katika jina la Yesu.
Amen.
Naona hiyo hali ikiamka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoa yako inafufuka tena.
Amen.
Maisha yako yanaamka tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na nini hutokea tunaposhukuru? Namba 3, kila mara tunaposhukuru kukata tamaa kunapotea. Huwezi ukakata tamaa ukiwa mtu wa shukurani. Kukata tamaa kunaondoka unapokuwa umeshukuru. Shukurani inaua roho ya kukata tamaa. Shukurani, my friend, huwezi ukashukuru na ukakata tamaa at the same time. You either thank him and be hopeful, or don't thank him and be hopeless.
Nimegundua shukurani ina fertilize your hopes. Shukurani inaweka mbolea kwenye matumaini yako. Nimegundua kila mara ninaposhukuru naanza kupata tena tumaini jipya. Hali inafufuka tena, mazingira yanaamka tena. Sikiliza my friend, hali inazidi kuwa na ukame kunapokosa shukurani. Lakini mahali penye shukurani mambo yanaamka, mambo yanakuwa hai, vitu vinapata uzima kwa shukurani. Shukurani inapoteza hali ya kukata tamaa. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3, ukianza mstari wa 20. Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 20, tafadhali be fast kidogo. Maombolezo sura ya 3 anasema nafsi yangu ikiwa na, anza mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Angalia, nafsi yangu ingali ikali ikiyakumbuka hayo, kwa hiyo moyo wangu umeinama ndani yangu. Kumbe kuna vitu ukivikumbuka moyo wako unasinyaa, na kuna vitu ukivikumbuka moyo wako unafanya nini? Unaamka. Sawa? Anasema kwamba nimekuwa nikiyakumbuka mateso, nikikumbuka vile nilivyoteswa, anasema moyo wangu ukali umenyamaa ndani yangu. Angalia mstari wa 21. Anasema najikumbusha neno hili, kwa hiyo ninapata matumaini. Jambo hilo ni gani ambalo najikumbusha? Angalia mstari wa 22. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23. Anasema ni mpya kila asubuhi na uaminifu wako ni mkuu. Ni vigumu sana kumkuta mtu anayeshukuru anayekata tamaa. Huwezi ukakata tamaa ukiwa unashukuru daima. Shukurani itakimbiza kukata tamaa. Na kukata tamaa ni nini basi? Nini maana ya kukata tamaa? Kukata tamaa maana yake ni kupoteza tumaini. Mtu wa shukurani hawezi akapoteza tumaini. Kukata tamaa maana yake ni kupoteza matumaini. Unaposhukuru asubuhi ya leo, tumaini lako linakuja tena. Kuna mtu fulani ambaye ameacha shule na tumaini lake kusoma limepotea kabisa. Utakaposhukuru asubuhi ya leo, namwona Mungu akirudisha tena shuleni katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba nisikie ameni iliyo hai kwa mtu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa ni kupoteza tumaini katika ulingo wa mapambano. Ni kupoteza tumaini. Kukata tamaa ni kukubali kushindwa. Sikiliza my friend, no matter the matter, never accept defeat as your fate. Kamwe usikubali kushindwa kama ndiyo fungu lako. Usikubali kushindwa. No matter the matter, bila kujali mazingira, usikubali kushindwa. Imagine, usikubali kushindwa. Watu waliokata tamaa huwa wanakubali kushindwa. Wanakubali kushindwa. Na sikiliza, maisha yanategemea kauli yako. Bila kujali unachopitia, never profess, never, never prophesy defeat. Never profess defeat. Kamwe usikumbatie kushindwa. Kumbatia shukrani kwamba huko kushindwa ni tukio tu. Huko kushindwa sio jambo la kudumu, ni tukio tu. Watu wote walioshinda ni watu ambao walichukulia kushindwa kama tukio. Hawakuchukulia kushindwa kama fungu lao. Hawakuchukulia kushindwa kama ndio sehemu yao ya kupokea. Namwambia mtu fulani asubuhi ya leo, kushindwa kwako kunakuwa daraja la kwenda mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani, usikubali kushindwa. Sema kwa sauti kubwa, usikubali kushindwa. Sema kama mtu mwenye uhai, usikubali kushindwa. Hebu jiambie, nakataa kushindwa. Sema tena, kataa kushindwa. Na sikiliza, kwenye maisha kuna wakati unatakiwa uendelee kwa sababu kuna watu wanakutegemea.
Unatakiwa uendelee kwa sababu kuna watu wanakutegemea. We baba, endelea. Kuna watu mkikata tamaa mmepoteza kizazi. Imagine hapa leo nipate changamoto afu niamue kukata tamaa, matumaini yenu wote ninyi hapa yatapotea. Kuna watu ambao wao ni wabutuaji wa kombolela. Wangapi wanafahamu kombolela hapa? Yes. Kuna watu ambao ni wabutuaji wa kombolela, ndio wabutuaji wa familia. Wewe ukikata tamaa, hakuna tumaini kwenye familia. So endelea, usikubali kushindwa, sababu kuna watu wanakutegemea. Kuna watu wanategemea tabasamu lako. Kuna watu, sikiliza my friend, unajua mara nyingi kuna watu tumewavunja mioyo kwa sababu ya mambo tunayopitia. Kuna watu wanakutegemea, na ndio maana hata kama kuna mahali unaumia, tabasamu. Kwa nini? Utabasamu tu kwa sababu yako, unatabasamu kwa sababu ya watu ambao wanakutegemea. Unategemewa na watu. Mwambie jirani, unategemewa na watu. Na nilisoma ile andiko linitia sana moyo. Huyu ni Elifazi. Ndio mahali ambapo nimeona Elifazi ameongea vitu vya maana. Kitabu cha Ayubu sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe utaona ni vibaya, lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Kuna watu ambao wakikata tamaa, my friend, taifa zima limekata tamaa. Anasema, tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge, na maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa ameanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Huyu ni Elifazi anatoa ushuhuda wa Ayubu. Angalia. Lakini sasa, sema sasa, haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo. Anasema yamekugusa, nawe unafadhaika. How comes Ayubu? Ulituambia jipe moyo, hili ni jambo la muda tu, jipige moyo konde. Ayubu, kile kile ulichotuambia sisi kimekupata rafiki. Unakata tamaa. Manake ni kwamba Ayubu umekuwa tumaini la watu wengi. Usikate tamaa. Kuna mambo kwenye maisha usipoyageuza haraka kuwa shukurani yanakumaliza. Endelea mbele. Kuna watu wanakutegemea. Kuna watu wanakutegemea. Kuna wakati ambapo unajipiga konde kwa sababu ya watu ulionao, kwa sababu ya vitu. Ni utoto kwamba hisia zako unataka kumuonyesha kila mmoja. Yaani ujanya chai asubuhi kwa kila mmoja unamnunia, kila mmoja unamnunia. Umegombana mumeo nyumbani kwa kila mmoja kazini unamnunia. My friend, hufai kuwa kiongozi. But kuna wakati ambapo kwenye within your fiercest battle, mahali ambapo vitako iko kali mno, unasimama unawaambia watu tunaendelea, tunasonga mbele, tunaendelea, tunasonga mbele. Unapotakiwa kukata tamaa, unaweza ukaamua na ukajipangilia kutokata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanakuangalia. Hutaki kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini sikate tamaa? Kwa sababu ushindi mambo kwa kukata tamaa. Mtu mmoja mwenye hekima alisema, winners are not quitters and quitters will never be winners. Washindi hawakati tamaa, na wanaokataga tamaa kamwe hawawezi wakashinda. Winners will never be quitters, and quitters will never win. My friend, ushindi kwa kubwaga manyanga, ushindi kwa kuamua kukata tamaa. Kukata tamaa hakujawahi kumsaidia mtu. Kwamba nimevumilia sana, sasa basi. My friend, utagundua baadaye kumbe Gharama ya kukata tamaa ni kubwa kuliko kuendelea. Lakini moyo wa shukurani will always keep it at it. Mara zote utaendelea. Mara zote utaendelea. Imagine eti mtu unaamua kubomoa nyumba kwa sababu huna hela ya kuwezekea. Umejenga, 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 na umevumilia, umetafuta hela ya msingi, umetafuta hela ya kuinua msingi, umetafuta hela ya renta, umetafuta hela ya kumaliza. Eti leo kwa sababu tumekosa bati, nilingojea sana bati, bati sijaziona, kwa hiyo bomoeni nyumba basi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako na ishinde roho ya kugafilika. Kuna watu wengi safari yao imekuwa ndefu kwa sababu ya kugafilika. Nimemgoja sana Bwana, nimemgoja sana, nimemgoja Bwana wewe. Ibrahim alimgoja Bwana miaka 25. Na hapo baada ya kumtokea, wewe hata kutokea baada ya kutokea, alingoja na kwa miaka 75, kwa miaka 25. Now alimgoja Bwana tangu na miaka 75 mpaka na miaka 100. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Na ukitaka usikate tamaa, mshukuru Mungu kwa yale aliyokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu na kwa yale aliyokutendea. Ni bora kuendelea kuliko kuishia njiani. Ni bora kuendelea kuliko kuvunjika moyo. Ni bora kuendelea kuliko kubwaga manyanga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna malipo unayopata kwa kukata tamaa. Hakuna faida unayoipata kwa kuvunjika moyo. Kwamba umeanza shule, uko mwaka wa mwisho chuoni, ibaki miezi miwili kumaliza chuo, nasema nairisha. Hapana, napitia mambo magumu mno. My friend, hakuna mtu mwenye moyo mteketeke anayepata kama matokeo. Ukimwona mtu ametoboa, ujue kwamba ujue jamaa ni king'ang'anizi, ujue jamaa ni mbishi. Ukimwona mtu amekaa kwenye mahusiano mpaka ndoa, mpaka harusi, ujue hawa watu ni wabishi. Watu ambao wanafanikiwa lazima wawe wabishi, lazima wawe ving'ang'anizi, lazima wawe ni watu ambao wanadharau mapito ya maisha yao. Ninakuombea siku ya leo, unapoanza kushukuru, matumaini yako yanakuja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema matumaini yako yanakuja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hebu tuangalie, tumalizie viwango vya shukurani. Now, shukurani ina viwango vitatu. Cha kwanza, kuna kiwango cha shukurani, kiwango cha sifa na kiwango cha kuabudu. Shukurani, tunamshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea. We thank God for what he has done. Lakini tunapomshukuru Mungu kwa yajayo, inaitwa sifa. Tunapomshukuru Mungu kwa yale, kwa vile alivyo na kwa yale aliyoyasema, hiyo inaitwa ni sifa. Tunamshukuru Mungu kwa aliyoyatenda. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tunafahamu kwamba atatenda, na tunamshukuru Mungu kwa vile alivyo. So shukurani ya tunapomshukuru Mungu kwa aliyoyatenda inaitwa shukurani. Tunapomshukuru Mungu kwa yale atakayoyatenda, kwa vile unavyomfahamu, inaitwa sifa. Na tunapomshukuru Mungu kwa vile alivyo inaitwa kuabudu. So kuabudu hakuhusu matendo, kunahusu vile alivyo. Lakini sifa inahusu yale ambayo atayatenda, ambayo tunafahamu ana uwezo nayo. Na shukurani inahusu yale ambayo tayari amekwisha yatenda. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo tunaenda kumsifu Mungu kwa yale atakayoyatenda mwezi wa 5. Wakati huo huo tunaenda kumshukuru Mungu kwa yale ambayo tayari amekwisha tenda. Lakini pia tunaenda kumtukuza Bwana kwa vile alivyo. So tunamshukuru kwa yale aliyotenda, tunamsifu kwa yale atakayoyatenda, na tunamwabudu kwa vile alivyo, ambavyo haihusu matendo yake, inahusu personality yake. Simama kwa mguu wako asubuhi leo, sema Baba, ninakushukuru kwa yote uliyoyatenda kuanzia Januari mpaka Mei
Kwa yote uliyotenda kuanzia Januari